Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za mchana. Mimi naitwa Abdallah Abbas Kilima, nazungumza kutokea ukumbi wa Murjan katika klabu ya Civil Aviation hapa Muscat, Oman. Tuko hapa leo katika hafla ya ufunguzi wa maonyesho ya bidhaa na huduma mbalimbali zinazotoka Tanzania. Hii ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Hafla hii ilihudhuriwa na wageni mbalimbali, lakini mgeni rasmi alikuwa katibu mkuu katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Omani anayeshughulikia masuala ya kidiplomasia, pamoja na wageni mabalozi wengine wanaoziwakilisha nchi zao hapa Omani, lakini wafanyabiashara pamoja na wananchi wa kawaida. Hii ni fursa ambayo mada yake kuu ni Ijue Tanzania. Inategemewa kwamba katika maonyesho haya wasiojua Tanzania wataweza kuifahamu Tanzania ina nini in terms ya fursa zilizopo za uwekezaji, lakini pia fursa za kuweza kufanya utalii, na ambapo kibwagizo chetu ni Unforgettable Tanzania, kwa maana utakapotembelea Tanzania hutoisahau na utakuwa kila daima unapopata nafasi unakwenda Tanzania. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha mpate wasaa wa kuweza kuhudhuria haya maonyesho. Haya maonyesho ni ya siku mbili, leo tarehe 7 pamoja na tarehe 8 kesho, mpaka kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo mnakaribishwa ili muweze kujionea vitu mbalimbali. Unaweza ukadhani kwamba unaijua Tanzania, lakini kumbe bado huijui, lakini kwa kutembelea hapa ukaweza kuijua Tanzania yako. Lakini pia katika fursa, katika matukio haya tuue ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa wale wa Tanzania wanaoishi hapa Omani na kufanya kazi mbalimbali hapa Omani, itakuwa pia ni fursa ya kuja kujitambulisha, lakini pia kuweza kujiandikisha na kuingiza katika kazi data ya Watanzania wanaoishi Omani. Umuhimu wa jambo hili ni kuwezesha tuweze kufikia idadi ya wanaokusudiwa ili kuweza kuwaandikisha rasmi Umoja wa Watanzania wanaoishi Omani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza Watanzania wote wanaoishi Omani kwa kuadhimisha miaka hii 60 ya uhuru wa Tanzania bara, lakini pia nichukue fursa hii kuwakaribisha katika maadhimisho haya ambayo kuna maonyesho ya hizi siku mbili, tarehe 7 na tarehe 8, lakini pia kutakuwa kuna hafla nyingine tarehe 9. Inshallah, karibuni.
Amazing.